Na mtazamaji, na sasa nakuelekeza kule mtaani Mathare ambapo mwenzangu Brian Obuya amekuwa akifuatilia hali katika eneo hilo. Sasa tunaungana naye Brian Obuya, tueleze hali iko vipi?
Shukran Nuru, zimepita sasa saa 4 za makabiliano makali kati ya maafisa wa polisi na waandamanaji katika katika sasa saa 4 Nuru, za makabiliano makali kati ya maafisa wa polisi na waandamanaji katika eneo hili la Mathare, ambapo makabiliano hayo yamekuwa ikiendelea kuanzia mida ya saa 4 asubuhi, wakati ambapo waandamanaji na polisi walianza kurushiana mawe na vitoza machozi, kile mtu alichokuwa nacho katika wakati huo. Na sasa hivi ni kwamba hali hiyo kidogo inatulia ikirejea, inatulia ikirejea kuwa na ikirejea kuwa tofauti tofauti kadri wakati unaposonga. Hivi tunavyozungumza ni kwamba kidogo huenda kuna mapumziko madogo kati ya polisi na waandamanaji, japokuwa dakika chini ya 2 zilizopita kumekuwa na waandamanaji upande ule wa chini waliokuwa wakipiga kelele wakisema kwamba kuna mtu ambaye ameuawa, japokuwa hakuja kuwa na kudhibitisha ama kuona mtu yeyote ambaye ameweza kutolewa upande ule. Kile ambacho tunaweza tukasema ni kwamba kufikia sasa ni kwamba jumla ya watu 6 wameweza kujeruhiwa katika makabiliano hayo kati ya polisi na waandamanaji hawa, watatu wakiwa ni watoto wadogo na mtu mmoja ambaye alipigwa kwenye mguu wake. Maafisa wa polisi hapo awali wakilazimika kupiga risasi hewani ili kuweza kuwatawanya baada ya kuishiwa na vile vitoza machozi kidogo tu kabla ya kuweza kuletewa akiba yake. Tanki hili la maji ambalo unaliona hapa ni maafisa wa polisi ambao wamelivuta kutoka kule chini na kulileta hapa, ambapo tuliona kwamba waandamanaji hao waliweza kuingia katika kanisa moja kule chini na kuchukua tanki hili na kulichoma. Ikabidi maafisa wa polisi kuweza kuingilia kati ili kuweza kuhakikisha kwamba hali hiyo haitakuwa yenye kubadilika. Tupo hapa na Lui ambaye anaendelea kutusaidia katika kuchukua picha zenyewe. Hivi ninavyozungumza ni kwamba wameweza kuwasha moto kwenye nguo fulani kule chini, maafisa wa polisi wakiweza kutulia tu kuona kwamba hali hiyo haijafikia kile kiwango cha wao kuweza kuingilia kati. Tuliona vile vile pia makabiliano makali yalifanyika hapa mida ya saa 5, ambapo ilibidi hata maafisa wa jeshi kuweza kuzuia ukuta wao ili wale waandamanaji wasiweze kufika upande ule. Tukaona kwamba hali hiyo iliweza kubadilika kidogo, ambapo waliweza kurudishwa mle ndani. Maafisa wa kitengo muhimu au ambao tunaita plain clothes officers wakaingilia, na naona kwamba kuna wengine ambao bado wanaendelea kuja ule upande wa juu. Lui ukiweza kupata zile picha za kule juu ni kwamba baadhi yao ni maafisa wa polisi ambao wanaweza kuletwa katika eneo hili, ambapo kumekuwa na taarifa kwamba hali inaendelea kuharibika kati ya waandamanaji na polisi, haswa pale ambapo watu 6 wameweza kujeruhiwa. Gari lile limejaa, sijui kama ni maafisa wa polisi ama ni watu ambao wameweza kukamatwa. Nitakuwa ni mwenye kukueleza muda usiokuwa mrefu. Kwa hivyo kufikia hapo, hivyo ndio hali jinsi ilivyo, mambo yanabadilika badilika muda si muda, na tutakuwa ni wenye kujuza tu inakuwa ni namna gani, kadri muda unaposonga. Hawa wanaopita mbele yangu hao ni hao maafisa ambao nimekuambia ni wa kitengo tofauti ambao wanaelekea kule ndani vichochoroni kuweza kuona iwapo watawatoa wale waandamanaji. Kwa hivyo Nuru, hiyo ndio taarifa ambayo naweza nikakupa tu kwa sasa, na kadri mambo haya yanapobadilika tutakuwa ni wenye kukujuzeni pamoja na watazamaji wetu kadri hali inapobadilika.
Naam, shukran sana Brian akiwa kule mtaani Mathare, ataendelea kufuatilia kama alivyosema. Na sasa tunaelekea kaunti ya Mombasa. Kevin Mutai amekuwa akizungumza nasi tangu asubuhi kufikia.